Ulishawahi kufikiri mtu uko naye anaongelea mema juu ya nchi yako, anaongelea namna ambavyo serikali inavyopiga hatua, alafu wewe baada ya kuchukua ile content uipeleke duniani unataka posti yeye, alafu akisha posti ndo itaonekana sasa amekuja Tanzania. Yaani akiposti wewe ndio utajua yuko Tanzania. Sasa jambo ambalo limekuwa kama mtu akiposti ndio, of course tunajua utamaduni wetu, tunaweza tukaenda kwenye shughuli tukaalikwa, shughuli yenyewe hata haikuhusu sana, lakini unaanza kukaa na simu yako pale na rekodi, umeshapeleka kwa watu. Unajua hata wewe sio mwandishi wa habari. Sasa nafikiri kila mtu anafanya kazi hiyo. No. Hawa watu wakubwa tunapowa engage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Leo aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Leo usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Leo aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza kupost leo, kesho akapost kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier League, nikamwona anaenda kucheza kwenye ligi za Spain kule. Nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule. Nikamwona yuko Middle East. If you don't know, kama hujui, Leo ndio miongoni mwa watu waliomfanya Ronaldo kaenda kucheza Saudia.